Hey, mambo vipi? Karibu sana. Katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kutafuta maximum na minimum number katika set ya namba zako ambazo unahitaji kujua namba ipi ni kubwa na namba ipi ni ndogo. Kwa mfano hapa katika hizi score ambazo wanafunzi wameweza kupata, Alice kapata 85, lakini Bob kapata 78, Carol 92, David 74, Emily 88. Inawezekana kwa sasa kwa kuangalia tu hapo ukaweza kufahamu ipi ni kubwa hapa ama mwanafunzi yupi amepata score kubwa, lakini unapokuwa na data nyingi sana inakuia ugumu kuweza kujua mwanafunzi yupi kapata score kubwa, ama pengine katika hizo data zako ni ipi ambayo ina maximum number kuliko nyingine au ipi ambayo ina minimum number kuliko nyingine, mwanafunzi yupi amepata score ndogo kulinganisha na wenziwe. Basi unaweza kutumia hii formula ambayo nitakupatia, ni very simple, kama tulivyoweza kuona jinsi ya kutumia formula ya average kutafuta average ya score zetu za wanafunzi hawa katika video iliyopita, lakini pia tulivyojifunza jinsi ya kupata total ya namba zetu kwa kutumia ile function ya formula ya sum. Basi video hii nitakupitisha katika formula mbili ya kutafuta maximum na minimum. Ni very simple. Kama kawaida, acha tuanze. Tutaanza na sawasawa, tutaweka hapa max, okay, then tutafungua rounded bracket. Labda unajiuliza kwa nini inakuwa naandika kwa kutumia herufi kubwa. Haizingatii herufi kama ni ndogo ama kubwa. Kwa hiyo utakavyoandika wewe itaweza kukubali, lakini mimi napendelea sana kutumia hizi herufi kubwa, okay, kwa sababu ndizo ambazo zimetumika katika Excel. Lakini hata ukitumia herufi ndogo max ukaandika hivyo kwa herufi ndogo haitoweza kukataa. So hapa ndani sasa utaandika kuanzia ile nambari ya kwanza mpaka ya mwisho na kuweza kujumuisha zile zilizopo baina ya hizo namba ya kwanza na ya mwisho ili kuangaliwa namba ipi ambayo ni kubwa. Maximum ni namba ile ambayo ni kubwa. So hapa sisi tunaanza na hii B2 ya Alice. Kwa hiyo hapa tutaweka B2, then kama kawaida tutaweka colon. Ni vile vile kama tulivyoona katika average uandishi ndani ya haya mabano yetu, tulivyoweza kutafuta wastani wa namba zetu hizi, lakini pia tulivyoweza kufanya ile function ya sum, pia tuliweza kuandika kitu kama hichi ndani ya mabano yetu. Kwa hiyo haitofautiani sana, na hivi ni vitu basic ambavyo kama wewe ni beginners ndio kwanza unaanza kujifunza Microsoft Excel, ni vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvifahamu kwa haraka, kwa sababu sio vitu vigumu na ni vitu ambavyo utakuwa ukivifanya mara kwa mara katika Microsoft Excel ukiwa na data zako. So tupo na B6 ambayo ni ya Emily ya mwisho, lakini kumbuka tukiweka colon tunaiamuru kuwa ichukue na data zote kutoka hii ya kwanza ambayo tumeiweka B2 mpaka kufika katika Emily ambayo ni B6. Kwa hapa tutaandika B6. Okay, kama hivi, na tutafunga kwa rounded bracket. Simple kama hivi. Itakuwa tayari, na nikiclick enter tu hapa nitaweza kupata, itanionyesha maximum number kati ya hizi hapa tano. Sisi kwa vile tuna namba kidogo hapa, tuna uwezo wa kudetect na kuona kuwa ni 92. Tuone je, hii ndio maximum number kati ya hizi score ambazo zipo hapa za wanafunzi, na click enter, na ni kweli imeniletea 92 ndio maximum number, na ukiangalia hapa ni kweli 92 ndio namba kubwa kulinganisha na hizi score nyingine ambazo wamepata wanafunzi wengine. So Carol ndio ambaye kashikilia score kubwa, lakini katika minimum nayo ni hivyo hivyo sawa sawa, utaweka minimum rounded bracket, utaweka B2 pale ambapo inaanza na colon, utaweka B3. Okay, tafunga rounded bracket yetu. So hii itatupatia minimum. Tukiangalia hapa minimum itakuwa ni 74. Okay, hapa tumeweza, hii inatakiwa iwe ni B6, sorry, B6 ili iweze kuchukua hizi score zote za wanafunzi na kuangalia ipi ambayo ipo lower, okay, ipo chini ya hizi nyingine ukilinganisha, ambaye amepata score ndogo. So ukiclick enter ni 74, na ni kweli ni 74. So unaweza kutumia hiyo formula hata ukiwa na data nyingi, itaweza kukuonyesha namba ipi kubwa kati ya hizo data zako zote, hizo value zako, au namba ipi ndogo kati ya hizo set of number ambazo utakuwa nazo. So tumeweza kutafuta average katika video iliyopita, na sasa tumeangalia maximum na minimum katika video hii, na natumai kila mmoja wetu ameweza kujifunza jinsi ya kuweza kutumia hizi function ama formula za kuweza kufanya vitu mbalimbali ndani ya Microsoft Excel. Asante sana, like video hii, sina la ziada hadi kufikia hapa. Una maswali, una maoni, kuna sehemu ya comment hapo chini ya video hii unaweza kuandika na nikaweza kuyapitia, na kama kuna sehemu umekwama ama hujanielewa vizuri, basi unaweza ukaniambia pia katika sehemu ya comment. Kama bado hujasubscribe ni mpya, basi ningeomba usubscribe YouTube channel yetu ili usiweze kupitwa na mafunzo kama haya ambayo tumekuwa tukiupload mara kwa mara katika YouTube channel yetu hapa, na tumekuwa tukijifunza siku baada ya siku. Asante sana, tukutane katika video ijayo.